Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislam, tutakumbushana na kipengele cha Abdullah, isbir ala aljuu. Ndugu yangu, fanya subra kutokana na njaa. Fanya subra kutokana na njaa. Njaa uliokuwa nayo isiwe ni sababu ya kukufuru. Njaa uliokuwa nayo isiwe ni sababu ya kuacha dini. Njaa iliyokufika isiwe ni sababu ya kusema maneno machafu. Njaa uliokuwa nayo isiwe ni sababu ya kuiba. Fanya subra kutokana na njaa uliokuwa nayo, Abdallah. Ndugu zangu katika imani, njaa ni moja miongoni mwa mitihani ambayo kila mmoja anaipitia. Na wakati mwingine unaweza kuwa na mali, unaweza kuwa na pesa, lakini ukakosa cha kununua kutokana na mazingira uliyokuwa nayo, njaa ikakuminya. Fanya subra. Inna ma'al usri yusra. Baada ya uzito kuna wepesi, baada ya dhiki kuna faraja. Ukiona matatizo yamezidi kwako, fahamu ya kwamba faraja ipo karibu. Lakini subra kwa wengi inakuwa ni mtihani. Ndugu zangu katika imani, hata mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifanya subra kutokana na njaa, aliivumilia njaa. Kiangalia katika vita vya Khandaq, vita vya Ahzab, masahaba radhiallahu anhum wanachimba mahandaki kwa ushauri wa Salman al-Farisi radhiallahu anhu arda. Sehemu kutoka sehemu fulani hadi hatua fulani wamewekwa maswahaba 10, sehemu fulani hadi sehemu fulani maswahaba 10, wanachimba. Njaa imefikia hatua maswahaba radhiallahu anhum wanachukua mawe, mtu anaweka jiwe tumboni, anatafuta kamba anafunga, au kama ni kiremba anafunga, jiwe lile linakaa tumboni, wasema ya kwamba linapunguza njaa. Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, mara anaangalia tumbo la Mtume sallallahu alayhi wasallama, anakuta ameweka mawe mawili, yani tumbo limerudi nyuma mgongoni, hadi Mtume sallallahu alayhi wasallama njaa inamfinya. Ana uwezo Mtume sallallahu alaihi wasallama wa kuomba dua mbinguni, chakula kikateremka kimesha kuwa tayari. Akitaka chai ya asubuhi kutoka mbinguni malaika wanashusha. Akitaka chakula cha mchana kutoka mbinguni malaika wanaleta. Akitaka chakula cha jioni kutoka mbinguni chakula kile kinafika. Lakini anafanya subra. Na hii ni message kwa ummati wake, watu wavumilie njaa. Anasimulia Mama Aisha radhiallahu anha kwamba mwezi ulikuwa unapita, mwezi unapita, mwezi unapita, katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama jiko haliwashwi. Allahu akbar, jiko haliwashwi. Hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari na vile vile al-Imamu Muslim, hadithi ya Urwa radhiallahu anhu ardah, Urwa ibn Zubair. Subra katika njaa. Usiibe kitu cha mtu kwa sababu ya njaa. Usidhulumu, usinyang'anye, usiue ili upate hela, ili upate utajiri wa haraka. Hapana, fanya subra. Kiigizo chetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tuvumilieni, tuvumilieni. Kiigizo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma sema palikuwa panapita siku napita siku napita siku napita siku, Mtume sallallahu alaihi wasallam analala njaa na wake zake wanakosa chakula, wanakosa chakula, akiwa kipindi hicho na wanawake 9 katika mji wa Madina. Anavumilia. Wako wapi wanawake wavumiliaji, ndugu zangu katika imani? Yaani mume akikosa mchana kwao na mwanamke wanajua, hawakupika usiku kwao na mwanamke wana taarifa, majirani wanajua kwamba leo fulani hakula. Mtu anatuma message, hamkupika huko huko, unaona kwetu mambo ni magumu. Siku moja subra inakushinda, unatoa siri za ndani. Kosa kuvumilia, kunywa hata maji na kumshukuru Allah. Subhanallah. Tuona mtu anaenda kumtembelea mwenzake mida ya kula, haifai. Ndio maana imekatazwa katika sheria, baada ya dhuhuru usiende kumtembelea mtu, baada ya isha usiende kumtembelea mtu. Unajua hivyo umeshasonga hivi ndio unaenda eti kumtembelea mtu, kumbe unapiga mahesabu ya kwenda kula kule. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe subra wakati wa mitihani ya njaa. Allah atupe subra wakati wa mitihani ya njaa. Allah ajalie njaa zikitubana isiwe ni sababu ya kukufuru, bali iwe ni sababu ya kushukuru. Allah tusamehe madhambi yetu. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.